Sasa hapo tulikuwa tuna story mbili tatu hapo. Unajua hapa Dienacademy tunakuwa tuna discuss mambo mengi kuhusu ujasiriamali kwa njia ya kidigitali kwa sababu sisi ni Dienacademy, is a digital entrepreneurship academy. Kwa hiyo kuna muda mwingi watu tunakaa tunajaribu kuangalia fursa ambazo zipo katika ulimwengu wa kidigitali. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka sasa hivi actually sio vitu vipya, ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na sisi katika muda wetu tukasema ah, huu muda umekuwa mkali sana, ngoja turekodi ili tushare na wengine. Kuna makampuni kadhaa ambayo yako mtandaoni sasa hizi including LBL, FIC na kadhalika. Kwa kweli sijajua tuliwekewekeje, lakini ukitaka kujua kwamba watu maskini tunaongoza kwa hili ni ujinga au upumbavu?
Nadhani ni vyote kwa pamoja, kwa sababu ni package.
Yaani ni ujinga na upumbavu, kwa sababu yani imefika stage sasa mtu reasoning capacity zetu zimekuwa blinded na kutaka tu kupata hela, lakini unachokifanya ni kitu gani wewe mwenyewe haukijui.
Yes.
Kwa sababu tulikuwa tuna discuss hapo kwamba ukitaka kufanya biashara, cha kwanza kabla hujamjua nani ni mmiliki, imetoka wapi na nini, cha kwanza ni uhalisia wa biashara yenyewe, kwamba hiyo logic ambayo inazungumzwa hapo ina make sense. Sasa vitu vingine vinachekesha, kwanza hivi watu wanafikiriaje? Yani katika engo ya kufikiria, katika level ya kawaida ya maamuzi, wanafanya maamuzi kwa kutumia vigezo gani? It's a very, I don't know how should we put it.
Yani nadhani ni exposure ambayo sisi tunayo kwamba tumeshaona vingi, kwamba unajua kuna level ikifika, unasemaga zamani bibi akiangalia masikio tu unajua mjukuu ni wa kwetu huyo. Unajua? Kwa hiyo nadhani na sisi kutokana na exposure ambayo tunayo inakuwa ni rahisi kuspot hizi janja janja nyingi, unaona kabisa hapa hamna kitu.
Hamna kitu. Sasa wewe fikiria kwa mfano, tukianza kuichambua hii LBL, wanasema ni advertising agency.
Eh.
Hamna shida, sisi we don't have a problem with that. The problem is information wanazodeliver na mode of payment, kwa sababu tukienda katika uchambuzi wa kawaida, kama wao ni advertising agents, manake automatically wanatumia kitu kinachoitwa monetization ya viewership, si ndio?
Kabisa kabisa.
Sasa twende kwenye uhalisia, biashara ya kumonetize viewership inafanyika vipi? Maana turudi kwenye, tukishapata hiyo logic hapo, alafu tuangalie wanachokifanya wao. Manake sasa hicho kitu pia ni kitu muhimu cha kuangalia. Alafu kitu kingine tuangalie na interest rate, yani ROI, return ya hicho kitu anachokuwa nakifanya kina make sense. Alafu pia tuone na some of the trainings wanazozifanya, information wanazozideliver. Hivi hii Tanzania bwana na watu mimi kuna clip moja nilikuwa nimeiona wanafundishana, wanasema hii kampuni imeingia mkataba na Netflix, Amazon, si tuwatangazie movie zao alafu wanatulipa.
Kwa kuongezea, na mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Wao wanadai kwamba ni advertising company na wanapata faida kwa kuangalia matangazo.
Mike akusikie vizuri.
Yes. Sasa swali langu, kama wewe unaangalia video unapata hela, kwa nini nakuhitaji uweke hela? Kwa nini unahitaji, yani kuna logic gani hapo?
Umeona kuna maswali kama hayo.
Yani kwa sababu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kama mimi inabidi nitizame tu video hivi, why should I invest my money again? Kwa nini niweke tena hela? Kwa nini siangalie tu hivi video? Kwa sababu nimeangalia, nimetumia bando langu, nilipe. Kwa nini tena inabidi niweke hela?
Lakini ngoja nikwambie kitu. Kabla tujaenda kwenye swala zima la kwa nini uweke hela, twende kwenye concept ya monetization ya viewership inafanyika vipi.
Ndio.
Tukiangalia ngoja niandike hapa ili ieleweke. Tukiangalia makampuni kama YouTube, si ndio? Si ndio? Tuangalie makampuni kama Netflix, si ndio? Na mengine ambayo nimeandika Netflix. Hey. Net ni net hapo naye.
Kampuni kama Prime hizi,
Hamna
Ehe.
Prime.
Prime, Amazon Prime.
Prime, kuna Amazon, yani ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Mimi ninachokielewa, kwa mfano tukichukulia kwa mfano, tuchukulie mfano kama YouTube. YouTube hii hapa ni jukwaa ambalo hili jukwaa lenyewe wanataka kuvutia traffic, yani watu wawe hapa wengi kwenye YouTube, si ndio?
Engagement.
Yeah.
Wakishavutia ile jukwaa linakuwa na watu wengi, mtu akitaka kufanya tangazo lake anajua kabisa nikipeleka tangazo langu YouTube litawafikia watu wasiopungua kiasi fulani, kuna engagement.
Kwa sababu kuna engagement sahihi.
Sijui kama naelewa vizuri hapo. Na ndio maana kwa sisi wote ambao ukiangalia duniani asilimia karibu 80 hatutumii Prime YouTube. Mimi natumia Prime nalipia, ila watu tulio wengi hatulipiagi. Ndio maana kila ukifungua lazima upigwe tangazo, si ndio?
Yes.
Ehe, unapigwa ile tangazo. Lile tangazo maana yake mtu kalipia kwa sababu anajua kabisa atapata engagement.
Na hivyo ndio jinsi ambavyo YouTube anafanyaje? Anatengeneza hela. Na sasa watu wanaonufaika na viewership wananufaika vipi? Mimi hapa nina YouTube, lakini YouTube yangu mimi labda ni empty platform. Mabanza anakuja hapa analeta kichekesho, si ndio? Si ndio?
Yes.
Ehe. Teddy anakuja anaweka mambo ya urembo, training za mambo ya urembo, tips za urembo. Charity anakuja anaweka mambo gani? Labda mambo ya mpira, michezo na kadhalika. Ina maana sisi audience, kila mtu anaingia YouTube akiwa na interest zake. Mwingine anaangalia clips za ngumi, mwingine anaangalia clips za vichekesho. Ile inaleta nini? Engagement. Unapokuwa unaangalia wanakupiga tangazo. Kwa hiyo ina maana YouTube kwa sababu anajua kwamba Mabanza ndio aliyefanya watu wakaja, ngoja naye katika mapato yetu tumgawie kidogo ili aendelee kuwa motivated kutengeneza matangazo zaidi, atengeneze traffic zaidi, watu waje hapa tupate audience ya kuwatangazia. Na wale watumiaji, wale watu wanaotaka kufanya matangazo wakiona YouTube ina downloaders wengi, wanajua kabisa watumiaji hapa ni wengi, nikipiga tangazo langu mimi hapa nitapata audience. The same applied kwa Instagram, Facebook na kadhalika, kwamba zile ni forum ambazo wanaleta vitu vizuri vizuri ili kuwa keep watu wawe pale, wa engage, watengeneze traffic pale. Kwa sababu ile traffic ndio inafanya watu, hata wewe mwenyewe sasa ukuta nataka nitengeneze tangazo langu, unaenda kulipia wapi? Facebook, Instagram, YouTube. Kwa sababu unajua kule kuna watu, na wale watu wapo pale kwa sababu gani? Watu wakaa pale wana chat, wana comment, wanafanya ile engagement ndio inawakaribisha watu wafanyaje waweze kutazama. Sasa pale wewe unaenda kutazama, huwezi kulipwa, unalipa kwa kipi? Wewe umeenda kuangalia unachokitaka, kufurahia. Anayelipa ni yule aliyekufanya wewe ukaenda kuengage na ile platform.
Ndio.
Sasa LBL hapa wao wanawalipa watu ambao wanaenda kutazama kwa kipi? Hiyo pesa ambayo wanawalipa inatoka wapi?
That's totally scam.
Kwa sababu the thing is ni yule mtu ambaye amefanyaje, aliyekufanya uende pale ndio anatakiwa alipe, kwa sababu yule ndio amedrive traffic ambayo itamfanya labda YouTube, Instagram, Facebook aweze kupata matangazo na kufanyaje na kuwatangazia watu. Unajua hata kwa mfano huu mpira wa miguu sijui nini. Yaani pale hawatengenezi hela kwa sababu ya mishahara sijui nini. Mpira ni kitu ambacho watu wanafanyaje? Wanakipenda. Ndio maana kwenye finali kama sio ya kombe la dunia, kombe la UEFA, watu wanatia mpunga wa maana ili mnapokuwa mnaangalia mpira lipigwe tangazo. Kwa hiyo wanaolipwa pale ni zile timu za mpira, kwa sababu zile ndio zimefanya nyinyi mkae kwenye TV muangalie. Sasa wewe unanilipa mimi ambaye naangalia kwenye TV ili waje sasa?
How comes? Yes. Na by that yani
Unaona hai make sense. Alafu kitu kingine ukitaka kujua Tanzania na watu walio wengi ambao tuna shida za hela. Yaani sisi wengi kwa sababu level yetu ni ya umaskini. Tunawazaga tu kupata hela fulani. Tunawaza kampuni kisha kuwa na ofisi na imesajiliwa, tunajua hapa ni
Okay, yes.
ukienda pale BRELA hata ungelikuwa ni wewe. Makampuni ambayo yanafanyiwa registration kwa siku ni mengi sana. Na uwezo ukaenda kutafuta kila kampuni uulize, "Hey, mnafanya nini? Mnapata wapi hela?" Ni ngumu. Kufungua ofisi, ofisi is just a building. Lakini tunarudi kwenye concept ya msingi, wanafanya nini? Mtu anakwambia wameingia mkataba na YouTube, Netflix, Amazon. Bro, how does Netflix go to work with LBL or something from Tanzania?
How?
That does not even make sense. Mkataba wa namna gani? Okay, sawa, wameingia mkataba. Fanya due diligence, tuma email Netflix. Si account zao zipo. Watumie email Netflix waulize, bwana mmeingia mkataba na hawa jamaa?
Naomba ni kuinterrupt. Wewe unasema LBL ni ya Tanzania, lakini wao wanadai huu ni kampuni ya London kwa sababu ukiangalia hata kirefu cha LBL ni Leo Burnett London. Leo Burnett London, kwa sababu wenyewe wanakudai kwamba hii ni kampuni ya nje. Sasa yani how comes? Okay, tukirudi kwenye logic, yani hii ina make sense vipi?
Okay.
Kwa sababu mnaingiaje kampuni, mnaingiaje ubia na Netflix, YouTube, hizi ni kampuni, yani how?
Sasa achana kitu kingine hicho, hata kama wanaingia ubia na Netflix, tuseme cha kwanza umefanya due diligence, umeenda kutuma email YouTube au Netflix au Amazon, uconfirm bwana hawa LBL umeingia nao mkataba, wanawatangazia na malipo yao mnawalipa vipi? Lakini at the same time ukienda kuangalia return the viewership, hivi LBL wanalipa how much percent kwa siku?
Okay. Mimi niliona baadhi, kuna mtu alinitumia kitu cha LBL, wana kama level wanakuambia wana P1 mpaka P9. Alafu sasa wanakuambia P1 unalipwa, unatoa 50,000.
Unalipwa.
Unapewa task, yani ni task kwamba kuangalia video. Unaweza ukapewa task ya kuangalia video tano, unaziacha tu video hapo, wewe unaendelea tu video zitajiplay, unalipwa kwa siku walisema sio shilingi 600,000, ambao kwa mwezi ina round kama 50,400.
Kwa hiyo sasa roughly market ni 100% kwa mwezi yale uliyoweka.
Tulipiga charity siku zile kwa siku kama 100% ya charity.
Yeah.
Sasa Twende katika logic ya kawaida. Zile viewership unit wanazo zinaitaga sio ni CPM if I'm not mistaken. Ni CPM if I'm not mistaken kwa YouTube.
Yes, kwa YouTube.
Yaani ukipiga hesabu ni kulipe wewe asilimia almost sijui 3.5 kwa siku ya hela yako uliyoiweka. Yaani hiyo monetization inaenda kwa range ya kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano views kwa mfano 1000, na inategemea zile views, sio kwamba mtu anaclick akiangalia tu inahesabia kama viewership. No, inatakiwa iwe imespend masaa kadhaa, at least dakika kadhaa kwenye video yenye urefu kadhaa, kwa sababu anahesabiaga viewership hours, watch time hiyo masaa
Kuna average watch time na watu wanaoangalia wameangalia kutokea wapi.
exactly, na location pia, kwa sababu kwa mfano angalia Tanzania sio watu wazuri sana, hizi nchi za ulimwengu wa tatu zinazoendelea sio wazuri sana kwamba akiona tangazo alifanyie kazi. Wenzetu nje tangazo likitoka, labda kuna mauzo ya kitu fulani, mtu anaanza anaifuatilia, anafanya action. Ndio maana unakuta kwenye zile nchi ambazo matangazo huwa yanakuwa yana engagement, na ile engagement inaweza kuwa converted kwa customership, huwa wanalipwa CPM kubwa kuliko Tanzania. Lakini Tanzania si unakuta tangazo limepita, labda unakuta labda Diamond ka boost wimbo wake, ukipita, hebu ngoja nione vizuri kwanza. Basi.
Sisi huku yani Tanzania ilipita tangazo kwanza unasonya. Yaani unaona ni kero. Yes, ads zimekuwa nyingi.
Bwana hawa jamaa
Hey.
Na ads za Tanzania mostly ni Bolt.
Unataka
Yaani mfano YouTube, kama unatumia YouTube unakuta ni Bolt.
Yes.
Bolt,
Yaani
music.
Au
muziki wa watu
wanamuziki,
msanii ameamua kusponsor nyimbo yake mpya.
wamemaliza
sponsor ya nyimbo yake. Sasa ndio maana unakuta unafika sasa unaanza kuona kwamba watu vigezo vyao vya kuanalyze biashara, unajua okay, kupigwa mtandaoni kila mtu amepigwa kwa level yake, kwa tunavyojitafuta. Lakini mimi ninachojua kwa mjasiriamali yoyote, ukishapitia changamoto lazima uweze kujitafuta na kujiuliza kwamba hivi ya kwanza nilipigwa ilikuwa shida ni nini? Kwa sababu okay, kuna wengine wanapenda hivi vitu. Yaani unajua kuna wengine wanapenda kwamba mimi najiriski ujanja kuwahi, lakini the problem is una nani wewe alafu unaenda kuwadanganya watu.
Yes. Wale mamenta uchwala wanajiita. Sawa, wale siku zote yani wenyewe kazi yao ni kwamba kwa sababu wenyewe wanafaidika kutokana na timu. Kwa hiyo wanakuwa yes, ndio wanachoangalia.
Kamisha wanakwambia mimi yangu isharudi. Lakini okay, what about others? Kwa sababu unajua kuna watu wengine nimeshangaa wanataka kuchukua mikopo, wengine wanachukua bajeti za
Yes.
Yeah, especially niliona level 9 wanasema kwamba ukiweka milioni 120 kwa siku unatengeneza si milioni kama 4 sijui.
familia. Mbona wao?
Kwa mwaka unatengeneza bilioni 1 milioni 680 na ngapi.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Yaani shangaza.
Ukitaka kujua kwamba watu wana upuzi ambao umepitiliza. Do you think kama ingelikuwa you can make a billion kwa mwaka kwa kukaa tu hivyo kirahisi rahisi tu hivyo, ungekuwa na mtu maskini kweli? Hiyo industry ya kumonetize viewership ambayo imekuja kusema unaweka unatengeneza asilimia karibu 100
kwa
Kwa mwaka.
kwa mwezi ni industry gani?
mwezi.
Maana unatengeneza asilimia 1200 kwa mwaka. Si kama angekuwa tajiri sasa. Na ujinga ni kwamba watu wengi wanapiga hesabu, mimi nimeweka 500,000 napata 8,000 kwa siku, sio nyingi sana. Akalculate percentage, anajikadiria kwa umaskini wake wa 500,000, anaona 8,000 sio nyingi. Piga hesabu asilimia, mimi nimeweka milioni 300 hapo, milioni 200, hiyo asilimia ambayo umepata mimi itanipa shilingi ngapi? Inawezekana? Yaani wewe uweke bilioni 1 alafu
Hamna milioni, ipo milioni 120 mwisho.
okay, milioni 120 ina maana kwa mwezi unatengeneza almost milioni 100.
Milioni 100. 134 ilikuwa.
Sasa kweli hivi jamani, hebu tuwe serious bwana.
Kwa 1 million point six hapo.
Watu wapunguze ujinga jamani.
For sure.
Unajua? Alafu sasa ubaya ni kwamba mtu anakwambiaje, hebu tujaribu kama hela zinatoka.
Sasa mimi afu nilikuwa najiuliza kitu. Kwa nini wanakuambia kwamba ukiweka kiasi hiki? What if nikataka kuweka labda milioni 200?
Sasa si sijui wanafanyaje, lakini the thing is hata kama akisema yake milioni hata kama ukitaka kuweka milioni 900, still tunarudi kwenye logic ya msingi kwamba what does it do to make that kind of a profit?
Yaani wameweka tu limit, yaani wao wameweka limit.
It does not make sense. Alafu kitu kingine, kwa mfano hapa amesema hiyo LBL ni ya wapi? Ni ya London.
London.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwaka juzi kulikuwa na kampuni inaitwa Sui kwa Dodoma inaitwa Scatec. Scatec kitu kama hivi, sijui Scatec, sijui ilikuwa hivi. Ni kampuni ambayo iko Australia, something like that. Jina linafanana. Kwa hiyo wanachokifanya kwa mfano hiyo FIC. FIC ukiangalia ni kampuni ambayo ina manage wachezaji, if I'm not mistaken, ni inaitwa Football Heritage Company if I'm not mistaken. It's not something to do investment with. Lakini unakutana na mtu anakuambia tunafanya investment ya kwenye football tunapata asilimia. Yaani conversion ya hiyo faida unayoipata inatoka wapi? Lakini watu wanaangalia nini? Ofisi imesajiliwa, imetangazwa sijui charity. Yaani wanatoa misaada. Sasa kutoa misaada kuna maanisha nini? What does it to do with misaada?
Yaani mimi nilicheka. Jana nilikuwa kuna mtu mmoja maarufu nani Instagram alikuwa anajaribu kuchambua watu, alikuwa anapenda kureview vitu mbalimbali.
Yeah. Eh.
Watu wakawa wamemfuata wanamuuliza uliza, sasa ngoja ni review. Akaana sasa kwenye comment, mimi nikasema ngoja niende comment kwa sababu wewe mwenyewe alisema watu wa LBL hapa watakuja kuniwashia moto.
Eh.
Sasa watu nyie ushamba wana ofisi, akaambia sasa ofisi ni nini jengo? Ofisi zinabadilishwa muda wote. Yaani watu wanaamini kwamba yani ofisi ndio kila kitu. Alafu wanaamini kwa sababu zimetokea wapi huko London wanaposema. Lakini
Wame verify, wamefanya due diligence kwamba kampuni imetoka huko London.
watu wana ile nilichokuja kugundua kwamba watu wanataka waambiwe weke kwa sababu mtu fulani kafanya, kama mwingine anasema mimi baba yangu anafanya. Sasa baba yako ni biashara.
Kwani babako kama babako naye ni mjinga vile vile? Kwa sababu unajua zamani tulikuwa tukiona kitu amefanya mzee, tunaamini basi ndio hivyo. Lakini sasa
Unavyozidi kukua.
yaani ukitaka kujua kwamba hii dunia ni ajabu, jiangalie akili yako iliyo sasa hizi, alafu jipicture ukiwa mzee. Ndio unaweza kujua kumbe hata watu wangu wanazeeka. Sijui unaelewa hicho kitu. Alafu kitu kingine ambacho ukitaka kuangalia kwamba ambacho kinaleta shida zaidi, watu wengi maskini huwa wanapenda kusikia kile kitu ambacho wao wanajipa matumaini kwamba inawezekana kikawa hivi.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani wewe katika hii dunia uwe na biashara ambayo haina dynamics. Hiyo kitu yaani kwamba wewe unaanza biashara kila siku inakupa asilimia 5 5 5 mpaka mwisho. Hiyo dunia ni ya wapi? Haijawahi kutokea. There is no business ambayo haina dynamics. Na ndio maana kwa sababu ya changamoto ya watu kufikiria kwamba akitaka kitu kikae hivi anataka kikae hivyo hivyo, yaani anavyowaza yeye, ndio unakutana kwenye cryptocurrency na watu wa Pi. Watu wa Pi wengi ni watu ambao elimu yao ni ndogo sana.
Sahihi kabisa.
Yaani watu wananiambiaga mimi kwenye video natengeneza kwamba we jamaa, siku utakuja kuaibika hii Pi ikija kuwa dola 300,000. Haiwezekani, nitaongea mpaka siku nakufa, Pi haiwezi kuanza dola 300,000, hiyo kitu haiwezekani, haitakuja kutokea. Ila ujinga wa watu ndio utawafanya labda watumie hizo hela kwenye wakiwa wameota. Yaani kwamba ukilala unaota dola 300,000 unaenda kununua gari, ukiamka una. Hiyo sawa. Hiyo sawa.
Tunaamini
Lakini eti from nowhere tu eti watu wanasema manani wala nani? Wale community pioneers ndio wanaopanga bei.
Pioneer. Pioneer.
Yaani wewe Kevi una kisimu chako sijui cha 100,000, umekaa na wajinga wenzako kama 500 mnapanga bei, mwanangu kuanzia leo Pi milioni 800.
kwenye maongezi tunaweza tukasema hiyo ni
Yaani kwamba mnapanga hii milioni 8 alafu ndio ije kwa milioni 800.
Kwamba tukiamka asubuhi tu tunaamua leo iwe
Alafu milioni 900.
kwa kuongea hivyo, it's okay.
yes, leo tunaamua.
Alafu mtu anakaa anakuambia, yaani jamaa wewe sijui ya Mungu mengi, hata Bitcoin ilianza hivyo hivyo. Ilianza hivyo wapi? Wewe ulisikia wapi? Yaani unajua ni vitu ambavyo it's a funny stories, lakini inatakiwa Tanzania tufike mahali tuamke. Alafu watu wengine katika kitu ambacho naamini, sijui naamini, nimekiona ni kitu cha kipumbavu na cha kijinga. Mtu anasema mbona wazungu wana
Sasa
Yaani unajua asilimia kubwa ya Watanzania, yani factor zao ambao wanatumia kujudge biashara ni mzungu kafanya, hela inatoka, ofisi, yani factor yes, imesajiliwa.
hela inatoka zipo, imesajiliwa, wanatoa charity,
Yes, anaangalia return of investment 3% 5 kwa siku. Yes, ndio factor zao, very easy factors ambazo watu wanatumia.
Yeah.
Na kingine wanaangalia hela zinatoka kupitia benki ya NMB au kupitia nini Voda, ndio watu waangalie.
Wanaangalia imesajiliwa kiserikali, vitu kama hivyo.
Yani iko hivi. Yani the thing, yani issue ni moja. Kutoa hela is not a problem. Ndio maana hata ATM unaweza kuwa na hela yako na kadi yako, unaweza kwenda kutoa ATM, lakini hela zipo kwa ATM. Kuwepo kwa ATM is not an issue. Hela zipo. Unaingiza kadi yako hivi hela haitoi, ATM haina hela. Ndio maana kwamba zile ni getaway za kuaccess hela, lakini hiyo hela imetengenezwa kutoka wapi? Is it existing? Is it a long run?
Huwezi ukaenda kutoa hela ambayo hukuweka.
Exactly. Kwa hiyo nadhani Watanzania tupunguze mambo bwana ya kukurupuka na ujinga ambao hauna ulazima. Okay, mtu anaweza kusema kwamba jamaa anaongea, lakini kiukweli ujinga wetu uko kwenye level ya juu sana, kwa sababu unajua kupigwa kwenye hizi kampuni za mtandaoni, watu wengi wanapigwa, hata Marekani wanapigwa na nini, kila mara wanapigwa.
kila mara.
Na ndio maana mimi waga siamini kwamba eti mzungu ndo anaweza kafanya mimi, yaani kwa sababu mzungu anafanya kitu fulani basi na mimi naweza nikafanya bila hata kufanya due diligence zangu binafsi. Mimi mwenyewe nina akili zangu za kuweza kufikiria na kujua ukweli na uongo uko sehemu gani.
Yaani unajua kupigwa kupo, lakini kitu ambacho mimi kinanisikitisha ni kwamba watu wengi hawapendi kujifunza. Yaani hawapendi kuwekeza kwenye knowledge.
That is the problem.
Yaani kwamba okay, najua okay, nilifanya scam lakini nilipoteza.
Yes.
Je, nimejifunza nini? Na lesson gani niliyopata? Yaani hawataki. Kwa unakuta mtu akipigwa huku anajua bana, hii ilikuwa ni mistake, nilichelewa kuingia kwenye hii fursa. Kwa hiyo ninaenda
Ehe.
Ujanja.
kudandia fursa nyingine.
Ehe.
Yaani
Alafu sasa unakumbuka na wao wenyewe huwa wanajua kwamba hii kampuni kikaakaa wakipigwa wengi, mentality yao kwamba ujanja kuwahi. The next company watayo introduce itakuwa ina resemble ile, itakaa mwezi mmoja wanawagonga hela zote zilizokuwepo. Kwa sababu wanajua nyinyi ni kama unajua manyumba yanavyokuaga. Yaani yanaenda tu yanafuata tu yani.
Kwa sababu zile scam project nyingi zinavyo operate ni kwamba wale watu, kumbuka, yani wale watu ambao wana design wanafanyaje, kuna watu nao wanafanya research mtaani kwamba kuangalia vipi trends gani waende na vipi.
Hii soko likoje?
Kwa hiyo wanajua saa hizi tuje na scam ambayo ina deal na forex, watu saa hizi wana huku tukija tukajifanya kama tuna trade tunapata faida itachukua. Kwa hiyo baadaye watabadilisha modo, watakuja tujifanye tunafanya kitu kingine. Sasa hizi tujifanye tunaangalia matangazo tunawapa. Kwa hiyo watakuja design tofauti tofauti. Umeona, ili msiwazoee.
Ila mi nadhani ifike mahala pia wazazi pia waanze kuona kuna umuhimu watoto wao wakienda kusoma warudi kuiokoa jamii, sio kuweza kuzidi kudidimiza jamii, kwa sababu ukiangalia saa hizi vikampuni vya ajabu hivi unakuta watu waliotoka chuoni ndio wanafanya wengi.
So wanarudia Yes.
Sasa unajiuliza wao wanasoma nini?
Yes. Ah, unajua watu wengi, mfano kama mimi nimejaribu kufanya research yangu ndogo. Nikaja kugundua kwamba watu wengi ambao wanakuwa wanatoka chuo wanakuwa desperate na hela na kazi.
Na maisha.
Yes, wanakuwa unajua ile mtu umetoka chuo like
Nataka kufanya difference, ya make difference hivi.
Ndio, yani unataka ubadilishe, unajua una kile kimuhemue, nitapata wapi pesa, vitu kama hivyo, yani unataka maisha uyapeleke haraka. So mwisho wa siku unajikuta unaishia kwenye hizi scam project hizi, tunaziona ni project sahihi kwa sababu una shida na hela.
Sio kwamba unaelewa kinachofanyika.
Sio kwamba unaelewa, una shida na hela.
Una shida na hela.
Yes, tena sio hela ya haraka.
Na katika maisha nakwambia kesho yako unaitengeneza leo. Unaona? Kama wewe una shida na hela, yani trust me, shida haziishi.
Shida
Na ndio maana kwa mtu ambaye ni kijana inatakiwa uwe na malengo, lakini sio shida. Shida ni short term. Leo inaisha hii unamaliza na kuja nyingine, unamaliza kuja nyingine. Lakini ukiwa na long term plan ya kutengeneza hela, maana yake itafika stage ile passive income yako itaweza kufix matatizo yako ambayo yanakuja bila kumaliza pipeline. Sasa sisi tunahangaika tu, mtu saizi kumwambia mtu bwana hiyo ni scam, nakwambia ah wewe mbona mimi nimepiga hela? Ah, ah. Bro, scam hata mwanzoni huwa zinalipa, lakini making a profit does not mean the business is good or is legitimate or is sustainable. Inaweza ikawa ni for short term, then baadaye lazima watu mje mfanyaje? Mje mgongwe.
Na madhara ya hizi biashara especially scams ni kwamba mtu hata juzi weekend nilikuwa nazungumza na mtu ananiambia kuhusu LBL, kuhusu FIC, nikamwambia sawa, you can make money, lakini changamoto huwezi ukapata consistency.
Hatukatai.
How
Haiwezekani.
Yaani utafanya hii itakufa. Alafu ubaya wa zile hela, yani kampuni ikifa miezi 3
Shughuli imeisha na wewe mwenyewe.
shughuli imeisha.
Mifuko inabaki mavumbi tu.
Unatafuta nyingine, unatafuta nyingine, unakuta baada ya biashara tatu nne umeshapotea.
Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa nataka pia labda pengine nigusie hapo, ambacho mimi nimejifunza katika miaka kadhaa kadhaa ambayo nimekuwepo kwenye ujasiriamali kwa njia ya kidijitali. Yaani unajua sijui watu wamelogwa na kitu gani. I think ndio hiyo level ya ujinga imekuwa kubwa. Kwa sababu gani? Unapoenda kufanya biashara, labda kwa mfano mtu umevutiwa na biashara labda Kariakoo ya kuuza nguo, au umevutiwa na biashara labda ya kilimo, unaenda kulima mpunga, haumuulizi yule mtu anayelima mpunga kwamba mbona upendezi nini? Ah ah. Wewe unaulizia vipi soko la mpunga likoje? Ukishaona kama kuna uelekeo, unaenda kuanzisha shamba lako. Lakini huku mtu anaanza kuuliza, mbona hujavaa suti? Umenunua shilingi ngapi? Gari umetengeneza shilingi ngapi? Sasa wewe unamuuliza kama mtu amekudanganya kwamba nyumba ni yako, kama amekudanganya. Yaani why are we judging the legitimacy au the validity of the business by judging on the personal expenditure? Mtu anatamani kwamba mtu nikifanikiwa mimi ninunue gari. Kama mtu gari sio priority yake. Alafu kuna upumbavu ambao unakuja mtu yani ukinunua gari mtu anaona ndo mafanikio yani. Watu wengine mbona magari hawataki? They have millions of money lakini they don't need a car. Kwa sababu yao ina yeye kwa shughuli zake hahitaji gari. Sasa kama utajaji biashara kwa kuangalia mtu lazima avae suti, si ana nini, that is nonsense.
Ana nini?
Listen to the business logic. Na ndio maana unakuta watu wanapeka kama manyumbu, mtu anakuambia tumeingia mkataba na YouTube, Netflix, Amazon, tunawapromotia. Wewe unaangalia kivideo sekunde 5. Hiyo viewership time, watch time inakuwa ni masaa mangapi hapo?
Alafu
Unalipwaje hela yani? Eti kila video ukitazama shilingi 2000, sijui 2000, sijui elfu ngapi?
naomba niongelee hapa au niulize kitu. Mimi nachanganyikiwa, wananichanganya kwa sababu unaambiwa profit. Hivi kuna biashara ambayo haina hasara kwamba
Ndio nilichokuwa nimesema mara kwanza hapo kwamba hata kama haitakuwa ni hasara 100%, lakini always the business supposed to have a dynamics. Yaani huwezi kusema biashara itakwenda, yaani unalipa asilimia 10 basi ni 10 10 10.
Hata wewe mwenyewe katika biashara, unajua watu kitu ambacho wanakosea, wanahisi hizi biashara nyingine zina utaratibu wake na biashara hizi za mtandaoni zina utaratibu wake. Hawajui kwamba all of the business in the world they are being guided au zimekuwa bonded kwenye ile logic ya nini? Ya supply na nini?
Na demand.
Na demand. Hamna biashara ambayo haipo kwenye hiyo logic. Na ndio maana unakuta hata bondi za serikali kuna muda ziko juu, kuna muda ziko chini. Hisa za makampuni unajua ziko juu, ziko chini. Viazi vyenyewe vinaletwa sokoni, kuna muda viko juu, kuna muda viko chini. Biashara zote duniani ziko hivyo. Hata kama product ni ya service, kuna muda service inakuwa ina uhitaji zaidi, kuna muda ina uhitaji. Kwa mfano, angalia wanaotoa huduma za usafirishaji. Kipindi cha sikukuu unakuta magari yote yamejaa. Demand imekuwa kubwa mpaka watu nini? Wanabidi watafute vikosta, waongeze nauli, wafanye nini? Kwa sababu demand iko juu. Baada ya pale watu wakirudi makazini. But then every business is having a supply and demand.
Sahihi.
Sasa mtu kama unakaa wewe unaangalia tu kwamba hii hapa ya mambo ya utaalamu, utaalamu gani? Alafu sasa kitu kingine mimi nimejifunza, watu wale hao vijana vijana wanasoma sana terminologies yani. Unajua smart contract na TSCA, yaani mtu anaangalia kama anaongea terminologies ni mwisho wa siku zile ni terminology tu. Tukirudi katika reality inafanya kazi unachokiongea hicho, unakuta mtu ametoa macho. Kwa watu wengi wana confidence au wana drive ile trust kwa kuona mtu anamiliki kiasi fulani au ana show off ana kiasi fulani cha pesa. Lakini katika kitu ambacho ningeweza kushauri mjasiriamali yoyote asifall into trap ni kwa kujaji biashara kwa kumwangalia mtu nisidi badala ya kuangalia logic na knowledge ambayo anatakiwa ielewe. Kama tukiendelea hivyo, ambao tutapigwa sana. Sawa, kuna wale watu ambao wanapenda kujilipua, lakini wajilipue wasiwadanganye watu. Kama wewe unaona una hela ya kuchezea,
Sasa kwa jinsi hizi scam project business model zake zilivyokaa, yani huwezi ukafanya mwenyewe, lazima ulete watu ili project iendelee.
uwawashe, ukinunua simu iposti, ukihesabu hela unaonyesha hela.
Ndio. Yani ni create excitement, yani ile kwamba watu kupata engagement kubwa ya watu, ndio hivyo hizi nani zinavyoenda. So yani hutakiwi kupokea fursa unyamaze, upate hela. So lazima udanganye watu, yes.
Lakini upayuke yani uongee.
Yani you have to tell the world, yani hivyo.
Aya, fair. Anyway, tulikuwa tuna session tukawa tuna discuss zetu, kwa sababu basi tuirekodi tushare na wengine. Ukitaka kusikiliza sikiliza, usipotaka utajua mwenyewe. Mwisho wa siku hela ni za kwako, wala tukupangisha kufanya. Ila sisi tunaongea kile kitu tunachokiona ni cha ukweli. Kwa yule mtu mwingine inaweza kumsaidia. Wewe ambao unaona hii kitu bwana unaniharibia. Sisi tupo kwa sababu sisi ni academy and sisi reputation yetu ni kuongea kitu cha ukweli, sio kuongea kitu cha kukufurahisha. Kwa sababu over time muda utakuja kutuhukumu, bwana nyinyi jamaa mlifanya watu wakakosa hela au wakapata hela. Kwa hiyo sisi tunaongea kitu ambacho tunajua sasa ni cha ukweli. Basi the rest is your decision. Kwa hiyo basi tuachie wadau, wanajua kwa namna moja nyingine watakuwa wamepata kitu.
Na nilikuwa napita pita mtandaoni, nimeona kuna page moja ya LBL wanakuambia kwamba kama unasubiri LBL ifungwe ama ipotee, ni wazi kuwa unajichelewesha kukuza kipato. Kwa imani yako potofu utakumbuka shuka kumekucha.
Sasa unaona sasa upumbavu mwingine ambao unakuja kwenye biashara, kuingiza neno
Imani.
Imani.
business unaleta imani. Yaani unajua mimi nashangaa sana mtu anakuambia unajua hii biashara huwezi kujua Mungu amepanga nini, ya Mungu mengi unaweza tukatoboa. Bro, Mungu ashakupa utashi wa kufikiria kwamba moja jumlisha moja sana ngapi?
Mbili.
Wewe unasema mtu anakuambia moja jumlisha moja ni 15, unasema wewe sijua mwanangu ya Mungu mengi. Huo sasa upumbavu. Tulikuwa tunapiga soga zetu tukaona tushare na nyinyi, kama itakusaidia that is good, lakini kama haitakusaidia basi utajua mwenyewe, maamuzi ni ya kwako na pesa ni zako.
Tunapatikana. Karibu. Okay, karibu kutembelea hapo Bongo Plaza floor ya kwanza, Dienacademy.